Mkuu wa Jeshi la Polisi IGP Simon Sirro amefika eneo la shule ya Kiislamu ya Byamungu ambayo bweni lake limeteketea moto na kutoa tamko la kuanza uchunguzi wa tukio hilo.
Kwa hiyo kimsingi ni tukio ambalo tunafanya uchunguzi, lakini kwa haraka haraka nimekuwa tunaangalia na wataalamu wetu. Jengo ukiliona jengo lenyewe, sijui kama wakaguzi, kama afisa elimu alikuwa anajua watoto wake wanalala kwenye hili jengo, maanake hata hiyo wiring yenyewe ilivyofanywa ni ya kienyeji sana. Kwa hiyo inaonekana jengo halikuwa madhubuti na utaratibu uliofanyika kwa ajili ya wiring. Fikiria waandishi wa habari, wiring unapitia kwa chini. Kwa hiyo inaonekana haikuwa na plani nzuri ya kuingiza umeme kwenye hili jengo. Lakini haya matofali ya kuchoma ukiangalia yako dhaifu sana. Kwa hiyo inaonekana haya matofali paa ilipoporomoka na matofali yenyewe yaliyochoma ya udongo yako dhaifu, kwa hiyo wamesababisha kifo cha vijana wetu wengi. So hiyo kikubwa bado hatujajua chanzo hasa ni nini, lakini kwa haraka inaonekana jengo halikuwa madhubuti, na ndio maana tayari tumemkamata mwenye shule, lakini pia mkamatron, lakini pia nimesema watafute afisa elimu, wakaguzi wote waliokuwa wanakuja kukagua hii shule. Walikuwa wanaona watoto wanakaa wapi, jengo lilikuwa imara, maana ni lazima hapa tuwe wakali kwa sababu tayari maisha ya watu yameshaondoka. Lakini kingine tunajaribu kutafuta vyanzo vingine, maana inawezekana ni jengo lilikuwa sio madhubuti ndio, lakini inawezekana kuna adui wa nje amechukua huo mwanya kufanya uhalifu wake.